Hatimaye
Ikafungwa, ikafanywa ukarabati.
ikafungwa baada ya kuungua ile soko bwana, ukarabati na nini, tukashuhudia na mambo mengineyo mengi. Baada ya hapo sasa rasmi hivyo jana likafunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amezungumza mengi kuhusiana na soko hilo. Kabla ya kumsikiliza, nataka kuweka uchambuzi pale.
Tumsikilize kwanza kidogo.
Aha, sawa. Sasa moja kitu ambacho amekizungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ameagiza wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara ndani na nje ya soko la Kariakoo ambao liloungua kurudishwa kwenye soko hilo jipya bila upendeleo. Hakuna kuwekeana hapa, kuangalia na usoni. Tunamwangalia usoni huyu Pokela anafaa,
Waliokuwepo mwanzo ndo wale wale.
warudishwe bila upendeleo. So maneno yangu. Rais Samia bwana ameyazungumza hayo jana, sio Februari 8, alipokuwa akizindua soko hilo jipya la Kariakoo hapa Dar es Salaam. Tumsikilize Mheshimiwa Rais akizungumza kuhusiana na hilo.
Nilikuja kutembelea soko hili, nilikuta wafanya biashara wengi ndani ya soko wamebanana, na wengine nje ya soko, vibanda vibanda vingi mno. Ile ilikuwa inaonesha uhitaji wa kuwa na soko la aina hii na masoko mengine ya aina hii. Kwa hiyo niwaombe sana, na tumefanya lamana kwamba mbali na kurekebisha soko lililoungua, lakini tumejenga soko lingine lenye ghorofa 6 lenye huduma mbalimbali kwa wafanya biashara. Wale waliokuwa ndani warudishwe bila upendeleo, na wale waliokuwa nje nafasi zilizokuwepo wawekwe bila upendeleo.
Umesikia bwana, ni kuhusiana na swala zima la kurejeshwa kwa wafanyabiashara pasipo kuweka upendeleo, sio? Lazima bwana kuwe na mambo yako sawa binsawia. Kama alitoka mchungu aingie mchungu na vitu vinginevyo, lakini pia wale waliokuwa nje. Baadaye pale mchungu tutakuwa na uongozi, lakini sio viongozi wa soko. Viongozi wa soko tutakuwa nao tu. Tutakuwa nao, yani nakuhakikishia msikilizaji, lazima mchungu utaona hapa na mtakuja kuwauliza. Bwana vipi mmezingatia, tutawaleta hapa. Lakini tutakuwa na viongozi wa jumuiya ya Kariakoo pale tukipiga nao story kuhusiana na masuala haya. Lakini jambo jingine ambalo limezungumzwa ni kuhusiana na viongozi kutochukua maeneo katika soko hilo, ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewaambia viongozi wa jiji la Dar es Salaam kuwa asingependa kusikia wao ndio bana wanahodhi maeneo na kukodisha bwana kwa wafanyabiashara, na jukumu hilo inapaswa kuachiwa kwa shirika la masoko la Kariakoo na si vinginevyo. Umewahi kwenda sehemu mjomba, unataka kuchukua labda sehemu ile ukodishe wewe ufanye biashara, unasema bwana hapo wewe muone muone mtu fulani bana.
Muone mtu fulani bwana.
Muonaje mtu fulani bana?
Na mtu fulani mwenyewe kumbe afu ni kiongozi.
Au wakati mwingine zinasemwa semwa. Sasa kama zinasemwa semwa, wasema lisemwalo.
Lipo.
Nisingependa kusikia hapa, nazungumza na wakubwa wa jiji la Dar es Salaam na wilaya ya Ilala. Nisingependa kusikia nyinyi wakubwa ndio mnahodhi maeneo humu ndani na kuwakodisha watu. Shirika lenyewe la masoko ya Kariakoo ndio likodishe watu humu ndani, na ukodishaji uwe transparent, yaani uwe wa wazi, mapato yawe ya wazi, matumizi yawe ya wazi, nitasema baadaye. Lakini singependa kuona viongozi ndio mnachukua maeneo na nyinyi ndio mnakodisha hawa wadogo wadogo. Hapana.
Moja ya jambo ambalo limeshangiliwa sana ni hili la viongozi kutoonekana kutumia uongozi wao kuwa na maeneo kuhodhi, alafu wao ndio kupangisha.
Ukisoma Azimio la Arusha lilikuwa linatenganisha kati ya kada ya uongozi na biashara.
Inatenganisha nini? Ndio swadakta.
Yani kwa mfano ukiwa kiongozi unaambiwa hutaki kufanya biashara.
Ukiwa kiongozi hutakiwi kufanya biashara. Tulia baba, wewe kazi yako ni kuhakikisha unawatumikia wananchi.
Au wewe umeamua kuwa mtumishi wa watu.
Wewe si mtumishi wa umma. Sasa biashara ya nini?
Kwa Azimio la Arusha ambalo lilipitishwa mwaka 1967 liliweka misingi ya uongozi.
Ikiwemo kwenye masuala ya biashara.
Ikiwemo kwamba kiongozi hatakiwi kujihusisha na biashara, kwa sababu ilikuwa inatengeneza dhana ya conflict of interest.
Nakubaliana na wewe. Watu waliona mbali kwamba kwenye biashara watu wakishakuona wewe upo kwenye biashara watajua tu wewe unajipendelea, hakuna vinginevyo, sio?
Sasa tangu mwaka 67 tukaenda mpaka mwaka 1980. Sawa? Tukaingia kwenye kipindi sasa cha mabadiliko ya kisera. Sawa? Kipindi kile nafikiri hata Mheshimiwa Hayati Mwinyi amezungumza kwenye kitabu chake. Namna ambavyo dunia iko inabadilika kutoka katika mfumo wa siasa ambazo uchumi umefungwa, yani uchumi umeshikiwa na serikali, tukaingia kwenye soko huria.
Ndio.
Baadhi ya maprofesa wasomi wengine wanasema soko horera, soko huria, lakini dhana hiyo ya free market economy. Sasa watu wakaanza kumiliki nini? Kumiliki biashara. Lakini kipindi cha Mwalimu ilikuwa ni miiko ya uongozi wa siasa za kijamaa chini ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa anaamini kuna hizo, alikuwa anasema kwamba anaamini kuna siasa ya ujamaa na kujitegemea, na akiangalia na ukisoma kitabu chake cha Tujisahihishe, anasema of course kuna makosa ambayo aliyafanya, lakini akilisoma Azimio hakuna ambapo alikosea. Kwa sasa dhana ya viongozi kujihusisha na biashara ni dhana ya kihistoria katika nchi hii.
Na biashara. Swadakta. Hapo umeweka historia, uchambuzi wa kihistoria
Yeah. Wa kihistoria. Lakini mabadiliko ya kisera, ya kimfumo, ya kiuchumi yakafanya sasa viongozi na kuwa sehemu ya yeah.
ya masuala ya biashara.
Sasa tukaingia katika ubepari.
Lakini inawezekana ikawa kisiri, lakini
Sasa
maana wengine huwezi bwana, labda bwana
unajua mifumo iliyopokelea ya nchi inatofautiana. Kwa mfano, mwangalie mtu kama Trump. Trump ni tajiri mkubwa.
Yule tunafahamu, tunafahamu.
Sawa. Sasa ile nchi inaongozwa katika system ya capitalism.
Ndio.
Capitalism ina sifa kubwa tatu. Tunasema kuna profit maximization, yani kupata faida, mitaji.
Mitaji.
Mfumo wa kibepari unaongozwa na mitaji. Kwa kuna watu, yes, kuna watu na mitaji.
Mitaji mikubwa, tumia hivyo.
Lakini cha pili unakuwa na crisis, matabaka. Mfumo wa kibepari. Yani kuna mfumo wa kibepari tunasema mwenye nguvu mpishe.
Ndio, mwache mwenye nguvu.
Dunia isio mama. Yani tunashindana.
Tuendelee.
Nani ana nguvu za misuli ya kiuchumi aweze kudominate soko.
Sawa, tutazame habari nyingine bana. Kuhusiana na taarifa hii, yapi yameandikwa kwenye magazeti sasa? Tuone. Kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele, Kariakoo mpya, Rais Samia azindua soko jipya akiwaonya vigogo kuhodhi vyumba vya biashara, ubora wa bidhaa na usalama wa soko wamulikwa fursa kwa mawinga bwana bodaboda na kila mtu. Imezungumzwa hilo. Nafikiri baadaye pale tutakuja kulitazama zaidi, tutakuwa na viongozi. Ishu ya mawinga pia imezungumzwa jana mchungu. Na nimemwona hapa huyu ndo meneja mkuu wa ile soko. Tutamtafuta, tutapiga naye story hapa. Lakini gazeti la Mwananchi na wenyewe wameandika Kariakoo sasa mpya, Samia aonya. Yuko hapo amenukuliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na ishu ya Kariakoo. Lakini pia nimeona gazeti la Habari Leo na wenyewe wameandika Samia Kariakoo.